Salimu mahali pote mlipo, natumai mnaendelea vizuri kwa neema ya Mungu. Mimi namshukuru Mungu kibinafsi naendelea vizuri na familia yangu yote kwa ujumla. Leo ni siku 25 za mwezi wa 12 mwaka wa 2022. Ni siku njema kwako wewe mlokole, wewe Mpentekoste. Tunakwenda kumaliza mwaka na kila mmoja wetu anajua ni mambo mengi ambayo Bwana amemtendea kutoka mwezi wa kwanza hadi mpaka mwezi huu. Tunayo sababu ya kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen mtu wa Mungu. Kumbuka tulikuwa na somo hapa karibuni ambayo nimekwenda kusema mwezi wa 12 ni mwezi wa kuomba toba mbele za Bwana, ni mwezi wa kujiungamanisha mbele za Bwana kwa sababu yako mengi ambayo tumefarakana na Mungu toka mwezi wa kwanza hadi mwezi huu, na ni heri tuende kujiungamanisha na Bwana ili tupate kibali cha kuja mbele zake na kuleta hoja zetu na Bwana apate kutuhudumia. Jina la Bwana libarikiwe. Na ziko somo mbili ambazo tumekwenda kufundisha hapa nyuma ambazo zilikuwa somo ambazo zinaendana na toba. Ninajua wewe ambao umezifuatilia kuna kitu ambacho umekwenda kutengeneza na Bwana, kuna ukaribu tena na kibali ambao umekwenda kupata na Bwana katika yote ambayo umekwenda kutengeneza. Kumbuka Biblia tunasema azitubie dhambi zake na kuziacha, huyo ndiye atapata rehema. Isingelikuwa heri uende kutubu, uende kuingia kwenye maombi ya toba na urudie tena kwenye machafuko. Jina la Bwana libarikiwe sana. Katika somo letu tulikwenda kuongelea habari za Bartimayo mwana wa Timayo, ambaye Yesu aliposikia kadri na gisi Bartimayo anaendelea kupaza sauti anasema, mwana wa Nazareti, Yesu ni rehemu, Yesu ni rehemu. Yesu alikwenda kushimamisha mkutano na akasema muiteni. Na alipokwenda kumuita, alikwenda kusimama, akakwenda kurukaruka, akatupa vazi lake. Bartimayo hakwenda kuona tatizo ya upofu, lakini Bartimayo aliona tatizo ni dhambi. Na alipokwenda kuona tatizo lake ni dhambi, akajua ninaposamehewa dhambi zangu, ninapohurumiwa maovu yangu, kumbe tatizo hili la upofu huwa litakuwa ni jambo dogo kwa Bwana. Jina la Bwana barikiwe. Biblia inasema Bartimayo alikwenda kusimama, akamwendea Bwana na akapata na nguvu, akatupa vazi lake. Lakini leo sasa Bwana anataka aende kukuambie nini ya kufanya kwa sababu umesamehewa dhambi zako. Leo Bwana anakwenda kuzalika katika maisha yako. Sema amena, mtu wa Mungu. Sema amena, mtu wa Mungu. Leo Bwana anakwenda kuzalika kwenye maisha yako, na Bwana akizalika katika maisha yako, akiwa ndani yako, wewe hujiongozi tena, ila unaongozwa sasa na Bwana. Sema amena. Leo utakwenda kufungua kitabu hiki hiki cha Marko Mtakatifu sura ya 10, tutasoma mstari mmoja, ule mstari wa 51. Jina la Bwana barikiwe. Some katika jina la Bwana Yesu Kristo. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Amena, mtu wa Mungu. Amena, mtu wa Mungu. Biblia iko wazi. Yesu alikwenda kumuuliza, unataka nikufanyie nini? Naye akajibu, ninataka nipate kuona mwalimu wangu. Yesu kama amekwenda kumuuliza Bartimayo, unataka nikufanyie nini? Sio kusema eti Yesu hakwenda kujua upofu. Sio kusema Yesu hakujua madhaifu ya Bartimayo. Sio kusema Yesu hakujua hali Bartimayo anakwenda kuipitia. Lakini kama Yesu amekwenda kutia swali lile, alijua inawezekana mimi Yesu ninaona tatizo ya Bartimayo ni upofu. Kumbe Bartimayo ana kitu muhimu ambacho angelipenda kionekane, kidhihirike, kifanyike kwenye maisha yake. Inawezekana ya kiroho ama kama ya kimwili. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini Yesu akakwenda kuuliza, ni kwa sababu gani Yesu amekwenda kumuuliza Bartimayo, wataka nikufanyie nini? Alitaka Bartimayo yeye peke yake anajua tatizo lililokuwa sugu, anajua ombi lake ni nini mbele za Bwana, anajua ni nini anachokihitaji. Bartimayo akakwenda kumwambia, nataka nipate kuona. Jina la Bwana libarikiwe. Na wewe ambao unanifuatilia kwa siku ya leo, mpendwa, sikia sauti ya Bwana nakwenda kukwambia leo, wataka nikufanyie nini? Bwana anajua hali ambayo unayopitia, hayo magumu unayopitia, hiyo changamoto, hayo magonjwa unayopitia, hiyo tabu na dhiki unayopitia, tatizo liko kwa ndoa yako, Bwana anaijua. Lakini Bwana anakwenda kukuuliza, wataka nikufanyie nini? Ni wewe ndio unajua hali unayopitia. Kumbuka tu, amekuacha uishi nayo matatizo, amekuacha uishi nayo tabu, amekuacha uishi nayo ugomvi, amekuacha uishi nayo magonjwa. Leo anakuja sana kuuliza, wataka nikufanyie nini? Sema neno moja tu ili Bwana apate kuitimiza. Kadri na gisi Bartimayo alikwenda kusema napenda nipate kuona, Bwana alikwenda kutimiza sawasawa na ombi la Bartimayo, kwa sababu Bwana ndiye amemuuliza Bartimayo. Ninajua ninaongea na we mama ambaye uliyekuwa kwenye maisha magumu, we mama ambaye umepitia kipindi kigumu cha utasa, lakini Bwana katika miaka yote umepitia utasa wako, Bwana alijua, na leo Bwana anakuja kuuliza, mama, wataka nikufanyie nini? Sikia sauti ya Bwana, sema, kwa sababu Bwana amekwenda kukuuliza, amejua toka mwezi wa kwanza hadi mwezi wa 12 kuna mambo mengi ambayo umeomba kwa Bwana na ilikuwa haijaonekana. Umemlilia Bwana toka mwezi wa kwanza, Bwana akujibu kwenye magonjwa hayo, kazi ambayo unatafuta siku nyingi, umemulilia Bwana na kumuita Bwana na kumuomba Bwana, lakini leo Bwana amekujia sana kuuliza katika yote yale umekwenda kuomba. Bartimayo ameomba msamaha, akasamehewa, akatupa vazi, akatupa hata na pesa ambazo alikuwa nazo, ambazo alikuwa akiomba watu. Bwana akarudia na kusema, wataka nikufanyie nini? Kwa sababu Bwana aliona ni heri sasa leo nimupe kile ambacho kilichokuwa bora kwenye maisha yake. Ndio sawa sawa na wewe leo Bwana anakwenda kukuuliza katika mahusiano ya uchumba unaokuwa nayo, Bwana anasema unataka nikufanyie nini? Inawezekana umetafuta kwa siku nyingi upate mchumba, hujampata. Inawezekana umewapata lakini hawakukuwa waaminifu kwako, uchumba wako ukabomoka ghafla tu. Bwana anakurudilia na kukwambia wataka nikufanyie nini? Sema kile ambacho utakacho mbele za Bwana, Bwana atakwenda kukitimiza. Jina la Bwana barikiwe, mtu wa Mungu. Nataka nikupatie mfano moja ambao itakwenda kukusaidia. Yesu alipopita Yerusalemu na alipokuwa akifanya ziara zake, alipita kwenye kisima kimoja ambacho kiitwayo kwa jina Kiebrania Bethesda. Katika kile kisima kulikuwa na wagonjwa wengi, kulikuwa na vipofu, kulikuwa na viwete, kulikuwa na watu ambao wamepooza, kulikuwa wagonjwa tofauti tofauti pale. Na katika kile kisima kile kulikuwa kunashuka malaika ambaye anashuka katika kisima kile, anayatibua yale maji, na yule ambaye atakuwa wa kwanza kujichovya katika maji yale alikuwa anapata uponyaji. Lakini Yesu akamkuta mtu mmoja ambaye ni mgonjwa wa miaka mingi pale vile na alikuwa hajiwezi. Yule mtu Bwana alipomwangalia hajiwezi, nusu kufa, na Biblia inasema alikuwa pale vile miaka 38. Jina la Bwana barikiwe. Alikuwa pale anashindwa, hana nguvu ya kusema naye ajichove katika kisima kile wakati malaika anashuka na kukitibua. Lakini Bwana alipofika akamuona, akamsikilia huruma, akamuuliza, mwanadamu, wataka nikufanyie nini? Jina la Bwana barikiwe. Bwana akamuuliza, wataka uwe mzima? Jina la Bwana libarikiwe. Lakini yule mgonjwa akamjibu Bwana na kumwambia, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa, jibu sawa sawa na jinsi Yesu anakwenda kukuuliza leo. Huyu ndugu ambaye alikuwa ni mgonjwa, Bwana amemuuliza, wataka uwe mzima? Lakini jibu ilikuwa ni ndio ama hapana. Ndio ilikuwa jibu. Yeye hakutaka kujibu vile. Akaanza kumwambia Yesu, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, kwa sababu malaika anaposhuka na kutibua maji watu wananitangulia na wanajichovya wanapata uzima. Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa, mwangalie Yesu. Yesu anaweza yote. Mwangalie Yesu. Yesu anaweza akaponya maisha yako. Mwangalie Yesu. Yesu anaweza akarudisha ndoa yako. Mwangalie Yesu. Yesu anaweza akakupatia mchumba mzuri. Mwangalie Yesu. Yesu anaweza akakupatia elimu. Mwangalie Yesu. Yesu anaweza akakusaidia. Mwangalie Yesu. Yesu anaweza akakuvusha. Mwangalie Yesu. Yesu anaweza akakutoa kwenye hivyo vifungo. Usiwaangalie watu, usiangalie. Sikia sauti ya Bwana. Unataka uwe mzima? Inawezekana uzima huo ni kwenye biashara vyako, inawezekana uzima huo ni kwenye ndoa yako, inawezekana uzima huo ni kwenye kazi yako, inawezekana uzima huo ni kwenye hali yoyote unayopenda ionekane uzima, lakini uzima ionekane. Leo Bwana anakuuliza, unataka uwe mzima? Kinywa chako ndicho kitakwenda kuamua. Kadri na jinsi utakwenda kumwambia Bwana, Bwana naye atakwenda kufanyia. Haijalishi miaka mingi imepita, huyu ndugu alifanya miaka 38, lakini Bwana alipofika alipata na uponyaji, alipata kuwa tena mzima. Na wewe usiangalii kiwango cha miaka wakati, lakini tamka kwenye kinywa chako, tunasalia na siku chache ili tumalize mwaka. Bwana amesema katika siku chache zinakwenda kusalia, Bwana atakwenda kukushangaza, Bwana atakwenda kutenda jambo kubwa, ili tutakapoanza mwaka ujao wa 2023 upate na kitu ya kumshuhudia. Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa, leo nimekuja na neno fupi ambayo itakwenda kusaidia.
Kwenye maisha yako. Utakapokuwa ukifuata video hii, inawezekana uko kazini, tenga dakika 5 za kuanza kumwabudu Mungu. Mwabudu Mungu dakika 5 na kisha umwambie Bwana kile ambacho kitakacho Bwana atakwenda kufanya. Inawezekana unanifuata uko hospitalini, tenga dakika 5 ili muabudu Mungu. Abudu Mungu, abudu Mungu, abudu Mungu. Chukua dakika 5 abudu Mungu, kisha uende kumwambia kile ambacho utakacho Bwana atakwenda kukitenda. Inawezekana unanifuata uko shambani, inawezekana unanifuata uko shuleni, inawezekana unanifuata uko natembeza, lakini acha nikwambie, inawezekana unanifuata uko safarini. Chukua dakika 5, anza kumwabudu Mungu. Unapomaliza kumwabudu Mungu, sema kile ambacho utakacho, Bwana atakifanya sawasawa na neno lake. Anasema, wataka nikufanyie nini? Unataka uwe mzima? Sema, Bwana atakwenda kukitenda. Haijalishi wakati, mahali pote ulipo, sema neno moja, mwabudu tu Bwana. Kamata dakika 5 mwabudu Bwana, atakwenda kutenda na useme kile utakacho. Mungu akubariki, Mungu akulinde, Mungu akuonekanie na Mungu akujibie sawasawa na kadri na jinsi umekwenda kusema. Shalom, shalom mtu.